Kuchafua Jamhuri ya Kenya. Na sisi tungetaka tuwaambie, kama mlijaribu kumzuia rais mkiwa na mamlaka, mkiwa na pesa, mkiwa na polisi, mkiwa na machifu, Mungu akakataa. Saa hii muko msituni, mtamsumbua huyu rais na njia gani? Kwa hivyo rais, we want to encourage you to stay focused to serve the people of Kenya. Na ningetaka kusema ya kwamba huyu rais wetu na serikali yake hawezi kubalia watu kuchafua amani na kuharibu mali ya Wakenya. Na tungetaka kuhakikishia officers wetu wa polisi, na tungetaka kuambia hii watu ya mtandao wawache kueneza uvumi. Juzi wametafuta clip ya zamani ya waziri wetu wa usalama akiongea huko Hispania, akiongelelea jambo ilikuwa huko ya polisi kutumia nguvu mambo kidogo. Wanajaribu kupindua hiyo video ati inamaanisha ati waziri wetu wa usalama anasema polisi wasikabiliane na hii watu ya maandamano. Ningetaka kuambia hiyo ni porojo. Our Minister of Internal and Interior is focused, and our police officers should apply the law and apprehend offenders irrespective of their status in society. Wewe ukienda kutoa fujo kesho utakamatwa. Wakamatwe wasikamatwe, wapelekwe kotini, kwa sababu rais wetu, serikali yako hawezi kubalia mtu yeyote atoke kwake akuje kuchafua amani, kuharibu mali ya raia na kuzuia watu kufanya biashara. Kwa hivyo tungetaka kusema all our officers, you have the law behind you. Can you apply the law and deal with anybody who is breaking the law in accordance with the laws of Kenya, in accordance with the Penal Code, the CPC and the Evidence Act, so that Kenya yetu inaweza kusonga. Nitwaiguithania andũ aitũ? Nĩ mwakena nĩ mũthamaki.